La leo ni kujipamba kwenu. Kujipamba kwenu ndilo somo letu, linatoka katika kitabu cha Pita wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi 4. Ndo anasema hivi, kujipamba kwenu. Ilishafika tayari?
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi 4, na somo linaenda kwa jina la kujipamba kwenu. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Tunasoma Pita wa kwanza na sura yake ya 3, tunaanzia mstari wa 3, tunasoma katika jina la Yesu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Amen.
Amen. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema kuhusu kujipamba kwetu. Acha kwanza tuangalie kujipamba ni nini. Kujipamba ni kujifanya kuwa na uzuri au kuvutia tofauti na kawaida yako. Kujipamba ni kujifanya mtu, kujifanya kuwa na uzuri ama kuvutia tofauti na kawaida yako. Tunaposema tofauti na kawaida yako, yani ni kitu ambacho si cha kawaida, kinakuja kitofauti na yale na vile Mungu alivyokuumba. Kikawaida kila mtu Mungu alimuumba akiwa na urembo wake ama na uzuri wake wa kawaida. Kikawaida Mungu aliniumba mimi na uzuri wangu. Kikawaida Mungu alikuumba wewe na uzuri wako. Kikawaida Mungu aliumba dunia kila mtu na uzuri wake wa kawaida, ule wa asilia wa kuzaliwa nao kutoka mbinguni. Yaani katika uumbaji wa Mungu aliona hakuna uzuri mwingine tofauti na ule aliyokupatia wewe. Ndiyo kawaida, ukazaliwa nao huo na ukakuwa huo na hadi ukafikia labda miaka 30, miaka 50 au miaka 10, miaka 20 hadi siku yako ya kufa. Maana ukawaida haubadiliki, ni kitu ambacho kimewekwa hapo, hakitoki. Sasa tunapokuwa tunajipamba, tunachukua vitu visivyokuwa vya kawaida na kuanza kuvitumia katika miili yetu ili viondoe ule uzuri wa kawaida, tuanze kusifiwa umependeza. Tunaanza kuchukua makeup ambaye ni kitu si cha kawaida, akidumu. Unaweza ukakutana mtu wa makeup mchana na ukamuona kwa ukiingia kwa kijioni ukakuta alishabadilika, maana ameshaoga uso wake, ameshatoa matope yote, alishakuwa mtu wa kawaida. Unaanza kujiuliza, ndio yule niliyomkutana naye kwenye soko, ndio yule niliyokutana naye kwenye, nilikuwa naongea naye kwenye simu video call. Nilipofika kwake bila kumtaarifu, umekuta bado hajaingia kwenye kioo, utamkuta mtu tofauti na vile ulivyomzani na vile ulivyomuona na vile ulivyokuwa una expect utakwenda kumuona katika nini, katika na face to face wakati utakapokutana kwake. Sasa tunachukua mawigi na vitu vingi vingine feki ambavyo si vya kawaida. Mungu akakuumba na pua, ukasema hii yangu asiipendi, naenda kwa surgery wanitengeneze pua nzuri. Amekuumba na midomo mizuri ya kawaida, ukasema hii midomo mimi siipendi, naenda kupigwa sindano watengeneze midomo mizuri. Amekuumba jinsi ulivyo, ukaona makalio yako hayakufurahishi, ukaona uende kwa wapi? Kwa wadokta wa kupiga masindano ili makalio yasimame kama vile unavyokusudia. Kwa lugha nyingine, kujipamba ni hali ya kutojipenda.
Sijui naeleweka. Mtu anapojiangalia anakosa ule upendo wake yeye mwenyewe, kujipenda the way alivyoumbwa. Anaanza kutafuta sasa ni jinsi gani naweza nikaonekana vile ninavyotaka mimi kuwa. Na wakati unapoanza kutafuta vile unavyotaka wewe kuwa, unaanza kuleta ma correction, kucorrect Mungu ya kwamba mimi hujaniumba sawa, mimi haujanifanya vizuri, mimi kama mimi mwanamke, mimi kama mimi mwanamume, sawa, mimi kama mimi mwanamke, mimi kama mimi mwanaume, mimi ningekuwa na nywele ndefu bwana. Kachukua wigi, kachukua mesh, ukasuka nywele. Wanaume nao wanasuka, wanaweka rasta, madredi inashuka, unaona mwanaume anashuka huko hivi, eti ndo anapendeza. Lakini Biblia inatuambia nini kuhusu kujipamba kwetu sisi kama Wakristo? Biblia ikatuambia kujipamba kwetu kusiwe tena kwa kusuka nywele. Yaani mimi nakuja ndani ya kanisa nahubiri, lakini tena naweka tattoo, naweka dread. Tena mimi naweka tattoo. Tena mimi naweka hereni. Tena mimi natoboa kitofu changu na kitofu, wanasema nini? Kitofu kutoka. Na kutoa. Kutoka. Natoka naweka hereni hapa, kama ndio hereni hapa kwenye kitofu changu. Nakuja tena na suruali yenye kukatika katika. Nakuja tena najipamba pamba. Alafu hapa nawaambia ni Yesu Kristo anasema hivi. Yesu Kristo anasema hiki. Biblia inasema kujipamba kwetu sisi tulioitwa wa Kristo. Kama mataifa watasuka, ni mataifa, waacheni yao. Wasanii wa muziki wa kidunia wanaimba na wanasuka, wanaonyesha matumbo yao wazi. Waache hao waonyeshe matumbo yao wazi. Kujipamba kwenu kusiwe tena nyinyi ambao tayari mmeshamjua Mungu, kusiwe tena kwa kusuka nywele. Akasema kusiwe tena kwa dhahabu, mikufu, chains, pete, mambo yote yakiwa dhahabu, yakiwa silver, yakiwa brown, yote yanayotokana na hali hiyo, tusiwe huko tena. Akasema kujipamba kwenu sio tena kujivunia kuvalia mavazi. Watu wangapi ambao wanakuja kanisani baada ya kununua vazi mpya? Kama hajapata vazi mpya hawezi akaja kanisani. Sasa tunakuwa na Wakristo kuliko kuja kumwamini Yesu Kristo ambaye ni Mungu wetu aishiye mahali pa juu. Tunakuwa na Wakristo wenye kuja kufanya show ndani ya kanisa. Tunakuwa na Wakristo ambao wanakuja kuonesha mavazi. Na Biblia ikatuambia sisi tulioitwa Wakristo kujipamba kwetu sio tena kwa njia ya kujivunia mavazi. Mtu ananunua kashoti kafupi hivi tu wakati wa jasho ama joto. Kitembea katika makanisa mengine huko wanaruhusu sasa hivi wanawake wanakuja na mashoti. Eti kuna wengine wanaingia na masinglet, eti kuna jasho. Anakuja hivyo lakini anasema naenda mbele za Mungu kumwabudu Mungu na singlet. Anakuja hivyo na ndani ya Mungu anavaa ni kanzu inafika chini lakini transparent, inaonyesha ndani vazi, nguo ya ndani. Eti kuna jasho. Wengine kama hawajapata mavazi hawaje kanisani, hata kama wakija kanisani wanaona kama vile hawajafanya kitu cha ajabu. Kwa hiyo makanisa yakawa sasa kupigania mavazi, kuonyesha mavazi, kupiga mashopping, kuangalia kwenye Wish ili vazi likitoka nalo kanisani, kwa maana tuko Ulaya Monday to Friday ni mambo ya ubizi, watu hawaonekani sana. Kwa hiyo eneo kuonekana sana ni kwenye sherehe na kwenye kanisa. Tunaiweka hiyo sasa, twende sasa kuonyesha mavazi yetu. Biblia ikatuambia sisi tulioitwa kama Wakristo tusifanye nini? Tusijivunie tena mavazi. Joto ni kubwa sana. Tusijivunie mavazi. Akasema bali katika utu wa moyoni. Jehova nisaidie. Bali katika utu wa moyoni Usioonekana, mtu utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika. Ndiko Wakristo wanawake, ndiko Wakristo hata wanaume wale wanaojivunia mapambo na kubadilisha rangi ya ngozi na kuweka matatu na wanajiita ni Wakristo. Bali kujipamba kwenu wanawake na wale wanaume wanaojigeuza wanawake wanapenda kujipamba. Kujipamba kwenu kuwe, bali kuwe kwa utu wa moyoni, utu usioonekana katika mapambo yasiyoharibika. Huko ndiko Yesu Kristo sasa atatualika sisi tujipambe. Na wakati unajipamba katika utu wa ndani ama utu wa moyoni usioonekana, kuna vitu viwili Biblia imetaja. Huyu mtu ambaye anajipamba anatakiwa awe na moyo wa upole. Anahitajika awe na moyo wa utulivu. Vitu viwili hivyo ndiyo mapambo ambayo Mungu anaangalia kwa wale wake wa Kristo. Tunakuja ndani ya kanisa lakini tunabaki kuwa msela. Tunageuza nywele zetu rangi. Tunaweka matatu, madredi, tunakuja ndani ya kanisa. Masuruali yako katika katika yanaonyesha mapaja kama misela fulani, tunakuja ndani ya kanisa. Waimbaji wanani wote wamejaa hivi ndani ya kanisa. Tunakuja na matatu, tunakuja na mavazi ya kubana ndani ya kanisa. Lakini Mkristo halisi haangaliwi kwa kuvaa. Mkristo halisi haangaliwi kwa kusuka nywele. Mkristo halisi haangaliwi kwa mikufu. Mkristo halisi anaangaliwa kwa mambo mawili tu: moyo wa upole, moyo mwenye utulivu. Upole ni ile hali ya wewe kujituliza mbele za Mungu na kufuata instruction za Mungu. Utulivu ni hali ya kusikiliza kile ambacho Mungu anakifanya na kutekeleza. Nakuja ndani ya kanisa la Bwana leo ni show, unakuja na high heels. Unakuja nako hapa. Suruali mapaja yanaonekana. Jipe mapaja yanaonekana. Nguo ya ndani inaonekana. Mnakata viuno ndani ya kanisa. Lakini at the same time tunasema tuko kanisani. Lakini wakati huo huo, wakati unajidai naenda kanisani kwa mambo hayo ndani ya mwili wako, ndani ya kanisa lako, Mungu anasema mnaenda kwenye baa bila kujijua, baa ya kiroho. Vitu anavyovijali Mungu ni moyo wenye upole na wenye utulivu. Acha tuangalie kujipamba kwenu. Anachothamini Mungu kwa mke wa Kristo ni tabia ya upole na utulivu itafutayo kumpa Mungu utukufu na kujitolea, yani na kujitoa. Hali tabia ya upole na utulivu, hizo tabia mbili zinatafuta kumpatia Mungu utukufu. Sasa wakati unajaza nywele, wakati Mungu anakuambia sitaki wewe ujaze nywele, lakini wewe unasema mimi Mungu na ulivyonipatia nywele fupi sifurahi, nataka niweke kawigi na mimi nionekane nafanya hivi. Oh my gosh, my hair is too long. Unafanya hivyo na wewe. Sasa Mungu anakuambia hapana mwanangu, mimi nataka uwe na moyo wa upole, moyo ambaye umekuwa na utulivu unaonipatia mimi utukufu. Lini na lini wigi impatie Mungu utukufu? Lini na lini kuja kanisani kitofu wazi kitapatia Mungu utukufu? Lini na lini mwanamke suruali ndani ya suruali ndani ya kanisa na popote pale vitatupatia Mungu utukufu? Chochote unachokifanya kinachokwenda kinyume na neno hakiwezi kikaletea Mungu utukufu. Na kanisa likiruhusu mambo kama haya, mawigi kama ndani ya kanisa, umbea na mambo mengine, kitofu wazi, kifua wazi kwa wanawake, kujipamba, kuweka madredi wanaume, atumpe Mungu utukufu. Tunaweza tukaweka keyboard tukapiga you are so good, Lord, you are so good, hallelujah, you are so good, God. Tunaimba hivyo na tunasema tunaingia ndani ya roho.
Na tunalia, lakini kanisa likiwa linavamiwa na mawigi, kanisa likiwa limevamiwa na matatu, kanisa likiwa limevamiwa na kuonyesha nguo za ndani, kanisa likiwa linavamiwa wanawake kuja na mashoti, wanaume kuja mashoti na masuruali ya katika ya kisela, kunyolewa la kisela ndani ya kanisa. Tunaweza tukaimba na tukalia kweli kweli na tukazani tumekuwa ndani ya uwepo wa Mungu, lakini Mungu anasema no, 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 hakuna utukufu. Mungu anahitaji kanisa. Anasema anachothamini nini? Anachothamini Mungu kwa mke wa Kristo. Tuangalie wakati unapooa ama wakati unapoolewa. Kila anayeolewa anatarajia mume wake awe na moyo wa upole, kwa hali ya kutarajia ya kwamba mume wangu awe na hali ya kunilea, mume wangu awe na hali ya kuninunulia kitu, mume wangu awe na hali ya kukaa na mimi, sio tu anafika na kuanza kunipiga. Hakuna mwanamke anafurahia kuolewa na kuanza kupigwa. Wao wanakuja anafurahia aolewe na aanze kufanya nini? Aanze kuishi na amani na mume wake. Sisi Mungu anasema anachokithamini kutoka kwa mke wa Kristo. Kanisa ni mke wa Kristo, lakini wengi hawajui kama wameshaolewa. Unapoambatana kuja kwa kanisa na unasema Yesu Kristo ni Bwana, ni Bwana kweli kweli amekuoa. Na unapokubali kufuata sheria zake, ufuate kweli kweli. Unapokwenda kinyume, unaanza maasi ndani ya familia yako wewe na Kristo wako. Anasema atakuja kuchukua bibi harusi. Na bibi harusi ni nani? Mimi, wewe, kila mtu anayejiita mimi ni Kristo. Lakini huyo huyo bwana harusi huyo akatuachie sauti yake hii Biblia ya kwamba tufuate kile ambacho amekiweka ili aone mke wake ni mtiifu, aone mke wake ni mnyenyekevu, ana utulivu, aone mke wake ana moyo wa upole wa kumtii, wa kunyenyekea wakati anaposema. Na aliposema kwetu kuhusu wanawake kujipamba ndani ya kanisa na hata wanaume, kwa maana wanaume na wao wanajipamba, wanageuza rangi, wanafanya vingine, wengine wanaenda wanaweka makucha feki, wengine wanaweka poda, wanaume. Akasema tusiwe tena watu wa kufurahia nini? Manywele. Katika ndoa yake Yesu Kristo na kanisa lake, anakataa nywele feki na kitu chochote kilichoitwa kitu feki ambacho yeye mwenyewe hajakianzisha kwenye mwili wako. Anatafuta sasa mke atakayekuja kuchukuliwa awe mke mpole, mwenye utulivu, wenye moyo wa kutafuta kumpa yeye utukufu. Unaoa mke, naambia nipatie chakula. Mke anakwambia uko na mikono mitano. Huyu mume anakusikiliza, anasema labda ameamka vibaya leo. Kesho nisaidie maji ya kunywa. Wewe pumbavu, anakupatia na kofi. Mke huyo, hiyo ndoa itaishi? Hiyo ndoa haiwezi ikaishi. Ndivyo tulivyo katika ndoa, katika kanisa na Yesu Kristo. Wakati anatuambia fanya hivi, sisi kanisa tunasema hiyo ni vya zamani. Hiyo alikuwa anaongea na Wakorinto, huyu alikuwa anaongea na wanani. Hilo ni injili ya zamani sana, unaongelea wakati wa Pentekoste. Si ni injili la sasa bwana. Tunaishi nchini Australia, tunaishi nchini Amerika, tunaishi nchini Dar es Salaam, tunaishi nchini Kinshasa. Sisi si tena wa kuambiliwa hayo, tunapenda tuonekaneaje? Cha ajabu tu ya kwamba wanawake wa Kristo ni wachafu. Uchafu wao ni kwamba wasipokuwa na wigi hawawezi wakanawa sawa. Ndio wanaanza waza hivi. Wakisha kosa kuweka makeup hawawezi wakaonekana sawa. Kwa hiyo ili kufunika uchafu waanze kuweka vitu feki. Mungu anataka moyo mwenye utulivu, moyo wenye upole, ambao huo mtu kama huyo ndiyo atakayekuja kuchukuliwa na Kristo. Acha tuangalie kivumishi upole. Kivumishi upole kinaelezea tabia ya kutojitanguliza, ya kutojitanguliza ambayo inadhihirisha katika kujitiisha chini ya neema na kujali wengine. Upole unajishusha chini ya neema. Tito anatuambia neema imefunuliwa kwetu, naye tukataza kufanya nini? Kufanya dhambi. Yoyote anayejiita Mkristo na anasema yuko chini ya neema, alafu anafurahia mambo yale ambayo Mungu anayakataa, huyu hajaokolewa wala hajaokoka. Kwanza kuishi chini ya neema inamaanisha umeshaokolewa na Yesu Kristo, Na unaishi kulingana na Yesu Kristo na unaongozwa kwa njia za Yesu Kristo. Waliopata neema ni wale ambao tayari wamekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Usiniambie mlevi, mchawi ameshapata neema. Hajapata neema, maana hajaokolewa. Sasa kama umesema, oh, Jesus is my husband, Jesus is my everything. Yes. Anakuambia yeyote anayoitaka kuishi, anayeishi chini ya neema, mwenye moyo wa upole, yani Kristo anayejitokeza kumpatia Mungu utukufu, kwanza ajitambue niko chini ya neema na ajue maana ya neema ni nini kwetu. Neema, acha tuangalie, Torati ililetwa na Musa. Neema ikaletwa na Yesu Kristo. Tito katika sura ya 11 akasema neema imefunuliwa kwa wanadamu. Yesu Kristo amefunuliwa kwa wanadamu, naye ametukataza kufanya dhambi. Yeyote aliyekuwa juu ya neema anatembea juu ya maji, huyu aweza kazama. Yeyote ni kama anatembea uani, aweza kaanguka, lakini wakati atakapoanza kufanya dhambi anazama chini ya maji. Tuangalie mfano wa Petro. Alipoliangalia neema, alipoangalia Yesu Kristo, hakuzama, alitembea kama Petro, kama Yesu Kristo juu ya maji. Alipotoa fikra zake na kuanza kutazama mawimbi, dhambi zikaanza kumwingia, woga ukaanza kumwingia, Petro akazama. Neema inaweka mtu kuruka. Neema inaweka mtu kuwa hewani. Lakini dhambi zinakufanya kuwa nzito, unashuka, unashuka hadi porini, hadi kuzimu. Kujitiisha chini ya neema, chini ya neema na kuwajali wengine. Wenye umoyo nini? Moyo wa upole, ambao si wale ambao wenye mapambo. Ukija na kiwigi chako hatukusemi hapa. Wewe huko hapa. Ukija na unabadilisha rangi kucha feki ndani ya kanisa na mchungaji wako na mama pastor na wengine huko, sisi hatukusemi hapa. Tunasema wale ambao wanafuata neno na njia ya Yesu Kristo jinsi kuhusu kutojipamba. Wale wanaojipamba wameshajua huko nyuma tumetoka. Lakini hao wenye moyo upole ambao Mungu anataka waonekane kama wake wa Kristo, wanaoishi katika kanisa ya utakatifu kama tunda la wokovu, wanaambiwa wawe na upole. Ya na kivumishi upole kinaelezea tabia ya kutojitanguliza ambayo inajidhihirisha katika kujitiisha chini ya neema na kuwajali wengine. Akasema kivumishi utulivu. Utulivu kinaelezea tabia isiyo na majivuno na isiyosababisha usumbufu. Jamani, unapokuwa mtulivu kwa mume wako, kwa mke wako, unaona ndoa inaenda vizuri. Hakuna majivuno. Mke wa Kristo akiambiwa hana majivuno, Yesu Kristo atatembea na sisi. Yesu Kristo ataonekana kwetu. Yesu Kristo atasema na sisi. Roho Mtakatifu tutamuona. Ili wale waliokataa, sipendi makeup, sipendi kujifanya hivi. Wale waliofuata kile ambacho Mungu anapendezwa nacho, yaani kujipamba kwa utu wa ndani wa moyoni usioonekana, kwenye mapambo yasiyoharibika. Wanaambiwa moyo wao ni moyo wenye utulivu. Na ile hali ya kuwa na moyo wenye utulivu inamaanisha kutokuwa na usumbufu, kutokuwa na majivuno. Tuangalie mwanzilishi wa majivuno ni nani? Majivuno yalianzishwa mbinguni. Mbinguni ndiko kulianzia majivuno, lakini sio Mungu ndiye alianzisha majivuno. Kiburi kilianzishwa mbinguni, lakini sio Mungu alianzisha kiburi. Ilikuwaje majivuno ama kiburi ionekane mbinguni? Kutojituliza kuonekane mbinguni. Kulikuwa na malaika anaitwa Lucifer, ambaye kwa sasa tunamuita ni Shetani. Alipewa nafasi nzuri ya kuongoza mamilioni ya wamalaika kwa upande wa kuimba nyimbo. Ile hali ikamwingilia, akaanza kusema moyoni mwake, nitapandisha kiti changu, yani utawala wangu juu mbinguni, nifanane na yeye aliyekuwa juu, yani Mungu muumba wa kila kitu. Kiburi, majivuno yameanza kuonekana. Katika kitabu cha Ufunuo 12:7, Biblia inasema, ukisoma hapa kushuka, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na jeshi lake wakipigana na yule joka na jeshi lake, lakini hawakumshinda Mikaeli.
Wakafukuzwa mashetani, mapepo wakafukuzwa kutoka mbinguni. Ezekieli 28:13 kushuka, akaonyesha jinsi gani shetani alivyofanya majivuno na maneno ya uongo kwa malaika waliokuwa wanamwabudu Mungu sawa sawa kabisa. Akaanza kuwapatia kwa wingi wa maneno ya uchuuzi wako. Acha kwanza nianze vizuri. Akasema, wewe ulikuwa kerubi ufunikaye, nimekuweka. Haleluya Bwana, haleluya Jehova ni Bwana, haleluya Mtakatifu wa Israeli, haleluya Bwana, nimekuweka katika, haleluya, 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 nimekuweka katika mlima, nilikuweka katika mlima mtakatifu wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimekuweka kuishi katika mlima mtakatifu wa Bwana. Mawe ukatembea huko na huko kwenye mawe ya moto, yani thamani ya pesa alizokuwa anapewa shetani. Akapewa thamani ya pesa, akamiliki madhahabu, vitu vingine, vitu vingine, shetani. Lakini hata tuweke story kuwa fupi. Akasema, nawe ulikuwa mrembo kwa uzuri wa wingi wa uzuri wako ukapaweka unajisi. Nataka nishuke na maandiko. Kwa wingi wa maneno kwa wingi wa uchuuzi wako, yani uongo, ukapaweka Bwana unajisi patakatifu pako. Nami nimekutoa utoke katika mlima mtakatifu wa Bwana kama kitu kilichokuwa najisi, na kila atakaye kutazama na kila atakaye kuona atakustajabia, umekuwa kitu cha ajabu. Ndiyo maandiko anasema. Akatolewa katika hali ya kumiliki vitu, akatolewa katika hali ya kutumikia Mungu kwa kiburi, kwa majivuno. Nataka niwe fulani, sikupenda hivi nilivyofanyiwa. Ameninyima hekima huyu Mungu, ameniweka mimi niwe mwimbaji wakati nastahili mimi kuwa Mungu wa kuongoza. Kwa uwingi wa maneno ya uchuuzi, uongo, akaanza kuambia malaika wengine, unaona Bwana, tunataka tupigane vita, huyu Mungu ametuchosha miaka na miaka, umefanya hiki kile, tumwabudu sisi bilioni ya malaika, tumwabudu yeye tu. Tazama, mimi nitakuwa Mkristo, nitakuwa Mungu, wewe utakuwa chini yangu, wewe utakuwa yule, wewe utakuwa yule. Akapanga serikali, na walipoanza vita wakakutana. Kumbe mbinguni kuna mamlaka isiyoshindwa. Sema amen kwa Yesu Kristo. Kumbe mbinguni kuna maskari wanaoitwa Mikaeli. Wakati jana nilisoma habari ya Danieli katika maombi, alikuwa anaomba malaika Gabrieli akafungwa na wafalme wakuu wa Wajemi. Lakini Mungu alipojua Gabrieli amefungwa, amekamatwa, maana Gabrieli si malaika wa vita, yeye ni nyenyekevu. Akishuka kwako analeta neema iko juu yako, anakuja kwako anasema wewe unayependwa. Alipofika kwa Danieli alisema wewe upendwaye, yaani umechaguliwa mbinguni, kiti cha enzi kimesema nimeona fulani. Shuka, shuka Gabrieli. Akashuka kwa Danieli. Kufika njiani akakamatwa na mapepo wakuu, lakini delegation ikatoka mbinguni, mkuu wa malaika Mikaeli asiyeshindwa, mwenye kusimama karibu na Bwana. Nasema sio mchana wa leo usimame karibu na Bwana, malaika wa Gabrieli au juu yako kupigania na maadui yako. Akashuka, akapiga mapepo, akapiga mashetani kama walivyopigwa zamani mbinguni, wakashuka. Na kwa Danieli nao akawapiga, wakashindwa. Malaika Gabrieli akafunguliwa, akaja kwa Danieli, akaanza kumwambia mambo yatakayoonekana baadaye, mambo ya unabii, mambo ya unabii. Sisi tuko kwenye upande ambao hutawahi kushindwa. Hata kama mimi ninaumwa leo, najua Bwana wangu hajawahi kushindwa. Hata kama mimi ni maskini leo, najua Yesu wangu hajawahi kushindwa. Sitakaa nimkane, sitakaa nimdharau kwa ajili ya mambo ya kidunia. Sitakaa nimuache, sitakaa nimwinue shetani ama mjinga yoyote yule kwa ajili ya nipatie pesa maarufu. Mimi nimesimama kwa Yesu Kristo kama mme wangu, na nataka nikute niko bikira, sijaguswa na mwanamume mwingine. Sasa shetani akapigwa kwa hali ya majivuno. Moyo wako ulijiinua, nawe ukasema nitapandisha kiti changu nifanane na aliye juu. Na wewe Mungu akakuumba. Kama alikupa rangi ya kuwa mweusi, Mungu alijua why wewe unastahili kuwa mweusi, na anajua why ulistahili kuzaliwa Afrika. Kama alikuumba na pua kama yangu, Mungu alikujua tu ya kwamba urembo wako na uzuri wako ni hiyo sura.
Ukaanza kusema Mungu mimi ameniumba vibaya. Ukaanza kubadilisha maumbile. Nataka niwe mwanaume, nataka niwe mwanamke, nataka nivimbishe makalio, nataka pua yangu itengenezwe, nataka midomo yangu itengenezwe, nataka niweke wigi nywele ziwe ndefu, nataka niweke meshi nywele ziwe ndefu, nataka niweke rangi kwenye nywele. Ukaanza kupandisha kiti chako ufanane na aliye juu. Na kwa sababu ya hiyo, ipo siku Mungu atakutoa duniani kama kitu najisi. Utaenda mahali ambako hujui, watu hawatakuelewa, utakuwa moshi, utakuwa mkaa unaowaka, nao ni kuzimu ambako shetani ameandaliwa na malaika zake. Hujaumbiwa wewe mwanadamu kwenda kuzimu. Utaenda kuzimu kwa ujinga wako na kupenda kutumikia shetani. Unakuja kanisani unasema shetani kemea na kukemea, lakini baada ya hapo unaingia ndani ya baa, shetani akiwa makoma Sunday, Monday to Saturday unafanya malaya, unageuza rangi, unaweka wigi, unaiba, unatembea katika njia ambazo Bwana hazitaki. Wewe ni wa shetani hata kama unakuja kanisani. Geuka mwanadamu, geukani. Haleluya Bwana. Tutatolewa mahali hapa tunapojiona sisi ni wazuri, na kuja na kwenda kuwekwa kitu ambacho ni najisi. Kitu kikishakuwa najisi, yani kitu haramu ambacho huwezi ukatazama, ambacho huwezi ukaangalia, ambacho huwezi ukasema lolote. Shetani akatoka. Na wakati alipotoka shetani hakuishia hapo. Ujua alipigwa akakimbia, lakini angali na ile akili yake. Ujua alipigwa lakini hajafungwa, alifukuzwa tu. Na aliposhuka akaanza empire ya mapepo. Na acha nikwambie hili litakusaidia, ambayo ninayaona. Huwezi kuongea na mtu na huwezi kuaminia yeyote akija karibu yako. Shetani anafanya kazi huko. Tunaenda hapo kwenye hoteli fulani, Kristo tupite. Akasema moyoni mwake. Sasa na sisi hivyo hivyo tunaweza tukajiita Wakristo, lakini tusiende kwake. Mungu anathibitisha kwamba uzuri wa kweli ni swala la tabia na sio mapambo. Uzuri wa kweli ni swala la tabia. Tabia gani? Tumeona mambo mawili, ya upole na utulivu, na sio vyote ambayo mataifa wanayangakia. Unaweza ukaona mtu yuko ndani ya kanisa lakini bado ni mtaifa. Mtaifa ni yeyote ambaye hajaaminia Yesu Kristo. Yaani kuja kwako kanisani hakujaniambia mimi umwaminia Yesu Kristo. Kama uko na wigi na pete na mafano na mafeki feki vitu vingine, haujaaminia Yesu Kristo. KUJIPAMBA kwenu kusiwe kwa dhahabu, kwa mavazi na kwa nywele. Acha tuangalie. Wake wa Kristo ni lazima wabaki kuwa watiifu kwa Kristo na kwa neno lake. Katika ulimwengu unaotawaliwa na unakupenda vitu, mitindo yenye uwashawishi mbaya, tamaa isiyotulizika ya uzinzi na dharau ya maadili ya nyumbani na familia. Sisi haya yote tubaki kuwa waaminifu kwa Yesu Kristo. Yasitutoe serikali imesema ndoa jinsia moja ni halali bwana, acha tuangalie tufurahie. Sisi hatufurahie lolote ambalo serikali au mzungu ana lolote mbele ya Yesu Kristo. Akiwa mzungu ataenda kuzimu tu, akikataa Kristo ataenda kuzimu. Yaani mimi anitishi. Hawa na PhD, niko na PhD mu theology ndio, lakini unaenda kinyume na neno la Mungu, kwa maana kuna tofauti kati ya Bible na theology. Unajua hilo eh? Theology ni mambo tofauti na mtu anayosomea Biblia. Wakati unasoma Biblia wanakuambia hii ni diploma ya theology na Bible. Yaani unapelekwa katika ndani ya Bible, theology inakupeleka kujua maramani, kujua kitu fulani, kujua yule alikuwa vile, mambo kama hayo. Sasa hayo yanakuja kuharibu Biblia ya Mungu. Ndio maana wengine unakuta wako kwenye mchanganyo mchanganyo, hajua asimamie kwenye theology ama asimamie kwenye Bible. Sawa eh? Sisi tusiende huko. Tuache kanisa ili tuwe wachache, lakini tujue tunatumikia aliye hai. Maana maisha tuliyopewa ni ya muda. Yanayokuja ni marefu kwa wale ambao wa Mungu, tena ni marefu na kwa wale ambao ni wa shetani. Ha? Wakati wa mwisho kila mtu atafufuliwa.
Wafu waliokufa katika kweli watafufuliwa. Waovu watafufuliwa. Waende kuface judgment ya Yesu Kristo, kutupwa. Maana ukisoma Mathayo 25:31 hadi 30 kama na 5 hivi, anasema atabagua mbuzi na kondoo. Wote waliokuwa ndani ya dunia wataface Bwana Yesu. Wakati huo ni wakati wa kubagua waliokuwa wema na wale wachafu. Sisi tujitahidi Bwana, siku tutakapoona Yesu Kristo tusiwe na aibu. Wakati huo watu watakuwa na aibu. Aibu ya kwamba unaona umekuwa ndani ya kanisa miaka 300, umekuwa ndani ya kanisa miaka 20, Mungu akakuchukua maisha yako akafika mwisho kuko ndani ya kanisa. Lakini sasa unapofesi kwa Mungu una expect kuingia mbinguni, Mungu anasema hakika sikujui. Unaanza kuhesabu, Mungu kweli unijui? Unaanza na mapozi, Mungu kweli unijui? Nilitoa pepo, nilifanya hivi. Ulitoa pepo kwa nguvu za Mungu, lakini ndani ya ulikuwa unaheshimu dhambi, haukutubu dhambi. Sisi sasa tusiwe hiyo siku hivyo. Tusimame machoni pa Bwana, akiuliza swali tujibu vile alivyotaka. Mwisho wa siku aseme kaa mkono wangu kulia upate raha ya baba yako, ya Bwana wako. Hiyo ndiyo siku ambayo kila mtu ataonekana thamani yake, na hiyo ndiyo siku ambayo kila mtu ataonekana ni wa bure. Unakuta tajiri wa kwanza ulimwenguni anabaki kuwa maskini na anatarajia kwenda kuzimu kwenye moto. Ni aibu. Mali zako zote zitakusaidia kitu. Only one way we have to follow Jesus. Njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, ikimaanisha wale walio ndani ya kweli ni wachache, na pana ya kwenda kuzimu, ikimaanisha ulimwengu unabeba watu wengi wakizani ni Wakristo, lakini wameenda na dunia. Sisi ambao tumepata hii neema, Mungu ametuona, tukubali na kufuata injili hili na kugeuka. Hii ni neema. Wakati waumini na watumishi wengi wanaanguka huko, Bwana anakuambia simama, ufundishe neno langu kama inavyotakiwa. Neema. Mathayo 5. Mathayo 5. Tayari? Mathayo 5:4 hadi 5.
Tunasoma Mathayo 5 na mstari wake wa 4 hadi 5. Tunasoma katika jina la Yesu. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Unaona?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona? Wenye upole, wenye nini? Wenye huzuni na wenye upole. Maneno haya tumeyaona huko nyuma tulipotoka katika wakati tunasoma Petro wa kwanza.
Amen.
Tukaona upole unamaanisha nini? Sasa acha tuone wale ambao watakaofuata njia ya upole huo watafariji, watakuwaje? Wale watulivu wenye huzuni wanaambiwaje? Heri wenye huzuni, maana hao watafanya nini? Watafarijika. Unapigwa maneno kwa ajili ya kufundisha Injili takatifu. Unadhani labda Mungu hakujui, unahuzunika kwa ajili ya Kristo. Wachungaji wanakucheka, wanakuambia hutapata watu wewe kwa mafundisho hayo. Ukahuzunika kweli, unaona kanisa lijai, ukahuzunika. Lakini ukasimama katika kweli, haijalishi umepitia ziki za aina gani kwa ajili ya Yesu Kristo. Ukahuzunika moyoni, ukadhani labda basi mimi nimepotea, na kama hivi nitafuata hivyo tu. Lakini mwisho wa siku ukaweza kushinda ziki na huzuni zote za dunia. Mwisho wa siku Yesu akaja akakuchukua na kukupatia mbingu. Ama kwa ajili ya jina la Yesu Kristo wakaja kwako wakaua mme. Kwa nini huyu mama anatabiri kweli? Kwa nini huyu mama anahubiri kweli? Huwa watoto huwa mme, unahuzunika. Wanasema kama ni hivyo hata tumloge asipate nguvu za kufundisha. Unahuzunika. Mungu, unakuja kanisani lakini ni kujikaza, unahuzunika. Kwa ajili kila huzuni unayoipata unaipata kwa ajili ya Kristo. Sasa baadaye Kristo anaenda na yeye anakuonyesha mapambo ya mbinguni. Utakuja hapa duniani na kusema hapa hata kama uninyonge, mimi nakubali Yesu Kristo, kwa maana umefarijika. Na pia hivyo hivyo hata kama siku yako ya kufa ikifika na umehuzunishwa kwa ajili ya Yesu Kristo na umesimama katika kweli, Ukaangalia mbingu, mbingu imefunguka na kuja kukuchukua. Furaha utakayoiona mbinguni, utasahau shida zote za duniani. Utasema maisha niliyoyaishi japokuwa ilikuwa mafupi yakikujaa shida, leo na enjoy na farijika kwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna huzuni mbinguni, hakuna huzuni. Ndio maana Yesu anakuambia unapokuwa na huzuni hapa duniani kwa ajili ya jina lake, sio unahuzunika kwa kuambiliwa naacha mume wa pili, unahuzunika. Kwa nini ameniambia naache mume wa pili? Ah, hiyo huzuni sio. Yesu hajasema hiyo. Unahuzunika kwa sababu anawaambia usitoe mimba, hiyo sio huzuni. Unahuzunika kwa sababu anakuambia uokoke, hiyo sio huzuni. Unahuzunika kwa sababu mume ameokoka amefuata mke wake wa kwanza, wewe unaanza kulia, hiyo sio huzuni. Huzuni ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Umekubali kuhuzunishwa na watu na ulimwengu na dunia na kanisa linalojiita ni la Kristo, kumbe ni wa Nikolai. Kwa ajili ya Yesu Kristo. Ipo siku machozi, jasho hii hataifuta.
Amen.
Ipo siku wanafungua makanisa kwa umasikini, kwa kujipiga. Unaangalia kweli nitaweza ama sitaweza, unaona moyoni labda unahangaika, unaumia. Ipo siku Bwana atakufariji.
Amen.
Wenye upole ndio watakaorithi nchi. Hata kwa tuangalie, akasema wenye huzuni. Kwanza tuangalie kuhuzunika ni kusikitika juu ya udhaifu wetu kuhusiana na viwango vya Mungu vya haki na nguvu za ufalme wake. Ndiyo kuhuzunika. Anasema kuhuzunika kwa sababu umeachwa na mume wa pili? Hapana. Amesema uhuzunike kwa sababu umeachwa na mke wa pili. Kuhuzunika kwetu ni hivi, ni kusikitika juu ya udhaifu, yani udhaifu dhambi zetu, juu ya udhaifu wetu kuhusiana na viwango vya haki, utakatifu wa Mungu katika ufalme wake. Kwa lugha nyingine, madhaifu yetu ni dhambi tunazozitenda mbele za Mungu mwenye haki. Mungu amejawa haki, Mungu amejawa heshima, Mungu amejawa utukufu, Mungu ni mwaminifu. Sasa wakati tunafanya jambo na atuhuzunikie hilo jambo, tunaenda kinyume na matakwa ya Mungu. Lakini kama tunafanya jambo kama ni dhambi, lakini tukafikia hatua tumehuzunika, hilo linakwenda sambamba na Mungu, kwa maana unaona viwango vya Mungu jinsi alivyokuwa mwenye haki na matendo maovu uliyoyatenda, unaanza kusikitika, unaanza kuhuzunika. Bwana, nimekutenda dhambi, nisamehe Yesu Kristo, nioshe na damu yako. Kuhuzunika pia ni kuomboleza juu ya mambo yanayohuzunisha Mungu. Oh, kuomboleza ni kusikitika ama kulia. Msiba unapotokea watu wanaanza kuomboleza, sivyo? Kwa sababu kumetokea kitu ambacho sisi hatukupenda ndugu yetu afe, hatukufurahia. Hey, Yesu Kristo, ungempatia miaka ingine 15 kama ulivyofanya kwa Hezekia. Tunasikitika, hatuna uwezo wa kurudisha huyo mtu. Tunasikitisha, hatutamuona. Tunasikitika, tunaomboleza, hatutamuona mwenzetu tena. Tunamwambia nenda kwa amani. Bwana Yesu akutangulie kama ni Kristo, kama ni mpagani kuzimu ikuguse vizuri. Eh? Sasa wakati dhambi inapotokea ndani ya kanisa, na mimi ndiye mchungaji, nakaa kufurahia wingi kuja ndani ya kanisa, sijaomboleza, sivyo? Nakubaliana na dhambi. Kama mwanamume anaoa mwanamume ndani ya kanisa na nasema ni haki, ndiyo dunia ilivyokaa hapo, nafurahia dhambi. Kama naona watu wamejaa kugeuza rangi ndani ya kanisa, Mungu simwambie Mungu ni jaribu gani umeniletea. Sifanyi lolote, naomba oh, uko sawa. Na hivyo navyogeuza hako karangi kana kukamata vizuri. Umalaya, girlfriend, boyfriend ndani ya kanisa. Mchungaji mmoja akaniambia ukihubiri boyfriend girlfriend utapata watu, utapata wazungu ndani ya kanisa, kwa maana ndio tabia yao. Nikasema mchungaji unaenda mbali. Tena narudia, ukiona hii video usikilize ya kwamba tena sema go back na ni boyfriend girlfriend ndani ya kanisa la Bwana ni umalaya. Nasema kwa sauti kubwa, akisikia hii tena aseme akena jamaa ameyasema. Siogopi mwanadamu kwa hekima yake, siogopi mwanadamu kwa elimu yake, siogopi mwanadamu kwa urembo, kwa uzuri, kwa lolote. Niko hapa kufanya mapenzi ya yule aliyenituma. Ni Yesu Kristo ndiye nitakayemwogopa.
Amen.
Siogopi. Haleluya Bwana, haleluya.
Amen. Amen.
Tunakaribisha dhambi zote ndani ya kanisa na tunaanza kuzifurahia, tunaanza kuziona ni dhambi takatifu kabisa. Hilo ni jambo ndogo, Mungu angalie hayo, Mungu anaangalia ajali hayo, tunayakubalia. Hatusikitiki, hatuomboleze jinsi kanisa linavyoanguka, hatuomboleze. Bado tunasema tunaenda makanisani kufanya nini? Hata ndani ya jangwa Haruni na kundi lake waliabudu kwenye kanisa ambao walimuumba Mungu wao ndama, wakaabudu wakazani wanamwabudu Mungu, lakini sivyo. Angalisho na makanisa unaingilia. Unaweza ukawa kwenye kanisa kumbe unaabudu ndama. Unaweza ukawa kwenye kanisa kumbe unaabudu ng'ombe. Unaweza ukawa kwenye kanisa kumbe unaabudu shetani mwenyewe mwenyewe. Sasa tukiwa hatuomboleze juu ya mambo ambayo Mungu hayataki ndani ya kanisa, sisi ni wakwenda kuzimu. Unaniambia niende kuzimu mimi wakati niko na waumini 500? Utaenda kuzimu wewe na waumini 500. Niko na makanisa 300, wewe na kanisa 300 utaenda nazo kuzimu. Niko na pesa bilioni 7 ndani ya benki, utaenda na pesa zako kuzimu. Utakutana na malaika wa mashetani wajinga wako kuzimu, watakutesa. Mapepo wanafanya urafiki na wewe kwa sababu ngali mwenye huu mwili. Ukitoka kwa huu mwili utachomeka, watakukata vichwa, watakuua. Angalisha mwanadamu, angalisha mwanadamu. Haleluya Bwana, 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 Bwana. Haleluya Jehova, haleluya Mtakatifu wa Israeli, haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu Kristo, sema na mimi sasa. Kuomboleza ni kusikitika, ni kuhuzunika juu ya mambo ambayo Bwana hayapendi. Unafurahia dhambi, hujaomboleza kwa mambo Bwana hayapendi. Ukisikitika kwa ajili ya dhambi, wewe ni ya Yesu Kristo na unaenda mbinguni. Sema amen kwa Bwana. Haleluya. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni kila mtu, ni kila kitu. B akasema kuwa na hisia za huruma kama zilizo za Mungu. Hiyo ndo wenye upo, tuko kwenye huzuni ambao watakaofarijika. Wanakuwekwa, wanaitwa wawe na hisia za huruma kama zilizo za Mungu. B, C, na kuugua rohoni mwetu juu ya dhambi, uchafu na ukatili unaodhihirishwa duniani. Na dunia ni nini? Dunia ni mfumo mpana wa wakati wa sasa ambao shetani anautumia ili kujaribu kanisa. Nitasema kila wakati, hata mtu aseme bado mnasema sema haya. Mimi nitasema hata miaka 500 inayokuja. Nitasema dunia ndio hivyo. Shetani anaweka vitu vyake ili kuja kuliharibu kanisa. Anaweka wigi aliharibu kanisa. Mesh makeup, transgender ndani ya kanisa, same sex marriage ndani ya kanisa. Nasema tena Kiingereza wasikie vizuri. Nifanya nini? Ni kuja kuliharibu kanisa la Yesu Kristo. Ndiyo mifumo ya kishetani. Na hiyo ndiyo dunia. Sisi sasa tukiona hali yanatokea, tunaanza kuhuzunika, tunaanza kuugua ndani ya roho zetu. Hakika kuna jambo litatokea. Wakati Danieli anasoma kitabu, alikuta mahali nabii Yeremia alitoa unabii kwamba watu wa Israeli wa Yuda watakwenda utumwani Babeli, na baada ya miaka 70 watatoka utumwani. Danieli akati anapakua pakua maneno matakatifu, akakuta ni wakati wenyewe umefika. Akaingia kwenye chumba, akaanza kulilia watu, akaanza kusema, kilio chake kikaonekana. Malaika ndio pale akapewa ujumbe na malaika Gabrieli kuhusu mambo yatakayokuwa. Na sisi tunapoona dunia inafurahisha, ikileta kitu, kanisa yote inaingia huko kufanya. Wachungaji wanayakubali. Ndani ya kanisa tunakuwa sawa sawa na watu wa malaya. Wanawake wanaojiita Wakristo walikuwa wanaonekana ni makahaba wa malaya, wanaojiuza mapaja yao uchi kuonekana kwa bure bila fedha. Unaona yakiingia katika kanisa hili, ujue mimi nimeshamkubali shetani. Nasema mimi, sisemi mchungaji mwingine. Kama atajiweka yeye kwa nafasi yangu sawa, lakini nasema mimi, ukiona haya yameingia hapa, ujue mimi nimekubali shetani. Hakuna atakayeishi hapa. Utakuwa na muda maalum wa kuchunguzwa kulingana na mafundisho haya. Miezi 6 inatosha wewe kuyasikia haya na kugeuka. Usipogeuka, tunaongea face to face. Ukikimbia mimi kwa sababu na kufuata face to face tuyaongelee haya na kuambia Bwana haustahili kuingia na sisi, usije ukaharibu hao wengine kondoo za Bwana, na kutoa bila woga, bila shida na bila maumivu ndani ya moyo wangu.
Kwa maana nimekuonya na tumeambiwa sisi kama walinzi tupaze sauti. Yule mtu akisikia sauti akifuata amejiokoa na dhambi, na yule akikataa akifa atakufa yeye mwenyewe kwa dhambi zake na damu itakuwa juu yake. Na wewe ukikataa mlinzi kusema yale ambayo Bwana ameyataka kusema kwa sababu ya watu, ukakosa dhambi ikaua mtu, ule mtu atakufa kwa uovu wake, lakini bado damu yake na kudai wewe mchungaji mlinzi. Nisije nikadaiwa damu ya mtu. Watu wanadhani uchungaji ni sifa. Uchungaji ni kutoa hesabu kwa Mungu. Ndio uchungaji. Ni kutoa hesabu, sio kuwekwa kwenye maprofile unasema unaweka YouTube Nefe conference. Unadhani ndio uchungaji? Wanakutengeneza pale itakuwa ni Sunday Friday, ni conference ya neno la Bwana. Unadhani ndio uchungaji? Ujue target ya uchungaji ni kujua siku ya mwisho atauliziwa hesabu. Umeleta wangapi uliowachunga? Usiniambie umeenda kushinda Kongo na kondoo 500, alafu ukaenda kwa bosi wa kondoo bure akakwambia kondoo zangu ziko wapi? Maana yeye hakuoni, anaona kondoo zake na anataka azione. Anakuambia wewe mlinzi uliyekuwa unalala kwa hii security gate, niambie ofisi yangu ilibomolewaje na ulikuwa hapa, sivyo eh? Ndivyo Yesu atawauliza wachungaji. Na ndio maana akasema msipende sana kufundisha, kwa maana wakati unachagua kufundisha ujue unajichagulia hukumu iliyokuwa zaidi kubwa kubwa zaidi kuliko kondoo. Wa kupotosha ni mchungaji. Na mimi ukiona haya yanaonekana, anakuja na kiwigi siku ya kwanza ya tano ya hivi anaishi hivi na milele, sema Joel ameanguka, maana Bwana hajaniita hivyo.